Okay, mambo vipi? Natumaini tumesikilizana vyema kwenye dollar index, na sasa tunaingia kwenye Euro USD. Euro USD tuseme ni kama inverted DXY, kwa sababu ukiangalia jinsi Euro USD ilivyo na ukienda ukiangalia dollar index ni kama DXY ambayo imegeuzwa, imewekwa chini juu juu chini. Na ukiangalia nilisema kwamba mistari mekundu hizi ni zoni zangu za supply na mistari ya blue ni zoni zangu za demand monthly. Na ni vizuri unapokuwa unaanza kufanya analysis, jambo moja la msingi ni kuangalia bigger picture inasemaje, na bigger picture ni monthly time frame. Haijalishi una scalp, ni intraday au whatever trader you are, lazima ujue higher time frame ambayo ni monthly time frame buyers ni wapi. Baada ya hapo ndio ukishuka kwenye lower time frame, hata zile zone zako, maeneo yako ambayo unategemea either kubuy au kusell yanakuwa more powerful kwa sababu yanakuwa yanaendana na bias ya higher time frame ambayo ni monthly time frame. Hiyo ndo moja ya siri kubwa ambayo mtu unabidi uijue. Kwa hiyo kama ni intraday au scalper, no matter what time frame ambazo unazitumia, ukishajua monthly inaenda wapi, then ndo unashuka kwenye time frame zako ambazo unazitumia. Let's say labda mimi ni swing trader, ambaye kwa swing trader kwa demand and supply unatakiwa kutumia weekly, daily na 4 hour. Lakini kabla sijaja ku apply weekly, daily na 4 hour, lazima nijue monthly bias ikoje. Na ukiangalia hapa monthly kwa Euro USD, monthly bias ni down kwa sababu supply yupo in control. Alafu pia ukiangalia pia hii last low ambayo ni support hii hapa imekuwa broken, na ukiangalia kushoto kwako hapa nothing can stop reggae, yani hakuna kitu, hakuna kipingamizi au kizuizi chochote ambacho kinaweza kikaifanya hii naniliu Euro USD labda ianze kushekisheki au kufanya fanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kote pako clean. Kwa hiyo na expect kwamba ndani ya miezi michache ijayo Euro USD tutaikuta hapa hapa chini. Kwa hiyo issue ni kuwa wavumilivu na kutrust process, ila Euro USD kwa higher time frame bias ni bearish. Kwa hiyo baada ya kutazama hayo sasa inabidi tushuke sasa. I mean kwamba Euro USD ni bearish, kwamba tuna expect Euro USD atakuwa ni sell. Kwa hiyo kama ni scalper, intraday au swing trader, otherwise ni better zaidi kutafuta opportunity za kusell kuliko kubuy, kwa sababu sasa hivi ni zamu ya sellers kusell. Kwa hiyo baada ya kugundua bias yangu kwenye higher time frame ambayo ni monthly time frame, nitashuka kwenye weekly time frame, ndipo sasa nitaanza kuangalia sasa yale maeneo yangu muhimu ambayo nataka kufanyaje kusell. Na ukiangalia weekly time frame tayari price ipo kwenye downtrend, na kama ipo kwenye downtrend basi sina budi pia ku connect trend line yangu. Na ukiangalia before hapa tulikuwa na CP ambayo hii hapa ni CP ambayo ni supply zone ambayo price imekuja kureact, then ukija kuangalia vizuri kwamba unajigundua kabisa kwamba monthly supply pia yupo in control, ambao monthly supply ana act kama hii hapa CP continuation pattern. Kwa kama monthly supply yupo in control na vile vile monthly yupo in downtrend, basi tunakuja kwenye intermediate time frame yangu ambayo ni daily time frame, na yenyewe naangalia trend yake, na ukiangalia trend ya daily pia na mwenyewe ana trend kwenda down, ame create new lower low. Kwa hiyo ukija kuchora trend line una pick hii hapa na pick hii hapa, ukiconnect basi automatically price inakuwa ipo in downtrend. Kwa hiyo kama daily time frame ipo in downtrend, moja kwa moja nitachukua all supply zone za 4 hour, 4 hour supply zone, basi mimi nitakuwa naangalia kusell. Hii hapa sio supply zone kwa sababu price haija consolidate away. Kwa hiyo best selling area ni hii hapa. Hii hapa ndio itakuwa ni supply zone yetu ambayo na expect kusell kwa Euro USD. Kwa hiyo Euro USD binafsi naangalia opportunity za kusell kwa sababu DXY anaonyesha ni bullish. Kwa hiyo supply zone zote ambazo nitazikuta kwenye 4 hours, hizo zote nitakuwa naangalia Opportunity za kusell. Kwa kama atafika hapa nitasell, au asipofika basi nitaangalia confirmation nyingine ambazo zina relate na demand na supply, ila hii hapa ndio itakuwa ni base area ya kusell. Why? Kwa sababu ime remove an opposing zone na vinginevyo price ime consolidate away. Afu pia departure, ukiangalia price ilivyo departure kwenye zone baada ya kucreate hapa ni more powerful movement ambayo ni movement ambayo imekuwa caused by big financial institutions ambao ni banks, financial pamoja na financial institutions. Kwa hiyo kwa Euro USD naangalia opportunity ya kusell. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wangu na nimeonyesha kwa kifupi zaidi namna ninavyokuwa nafanya top down analysis kupitia swing trading time frame combination. Kwa hiyo Euro USD monthly time frame bias ni down, kwa hiyo either your scalper, intraday, better trades au trades zenye odds kubwa zitakuwa ni za kusell. Baada ya kusema hayo, niwatakie nice trading days ambazo zinakuja ziko mbeleni na good results. Thank you.